Ule mstari wa 11. Unaweza ukasoma hadi mstari wa 32. Inaweza ikawa na maneno mengi kidogo.
11 mstari wa 11.
Ndiyo.
Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume. Yule mdogo alimwambia babaye, "Baba, nipe urithi wangu." Naye akamgawia mali yake. Baada ya siku chache, yule mdogo aliuza umiliki wake, akasafiri na fedha aliyoipata, akaenda nchi ya mbali ambako alitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa huko, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda ya waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyakazi wengi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea, nimemkosea Mungu, nimekukosea na wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Nifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yu mbali, baba yake alimwona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu.
Endelea.
Mstari wa 21, mwanaye akamwambia babaye, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono, tule na kusherekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Akaanza kufanya sherehe.
Endelea.
25. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani. Alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani, akasikia vifijo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi wake akamuuliza, kuna nini? Huyo mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani, baba yako amemchinjia ndama mnono, kwa kuwa amempata akiwa salama salimini. Huyo kijana mkubwa akawaka hasira hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie, lakini yeye akamjibu, kumbuka, miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata moja. Umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na rafiki zangu. Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja umemchinjia yule ndama mnono. Baba yake akamjibu, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote na kila nilicho nacho ni chako. Ilitubidi tufanye sherehe na kufurahi kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amekufa, kumbe yu mzima, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Nafikiri habari sio ngeni. Umewahi kusikia mara kadhaa, na leo inaweza isiwe mara yako ya kwanza, lakini kwenye kile kile ulichokisikia, Mungu analo jambo la kuzungumza na wewe. Uliposikia mara ya kwanza, uliposikia mara ya pili, sivyo utakaposikia mara ya tatu. Na leo kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza juu ya habari ya baba mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana, lakini alikuwa na vijana waliokuwa wawili. Kijana mmoja alikuwa ni mkubwa, mwingine mdogo. Biblia haijaweka wazi umri wao ulikuwaje, lakini inatuambia kuna mkubwa na mdogo. Inawezekana mwingine umri wake ulikuwa mdogo zaidi, inawezekana mwingine umri wake ulikuwa mkubwa, lakini inatuambia hao watu walikuwa chini ya mzazi wao ambaye ni baba yao. Baba yao alikuwa na utajiri mwingi, lakini katikati ya huu utajiri bado alikuwa na watumishi wengi mahali pale. Maana yake baba yao alikuwa anajitosheleza kwa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata tukiambiwa habari kwamba Wakati moja ya mtoto akawa ameamua kumshirikisha ama kumwambia baba yake juu ya wazo alilokuwa nalo moyoni mwake, si wazo jingine ila ni wazo la kutaka urithi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naendelea kuipata habari hii, nikaanza kutafakari, hivi huyu mtoto aliambiwa na nani kwamba ana sehemu ya urithi kwa baba yake? Aliambiwa na nani? Maana Biblia imenyamaza, hakuna mahali ambapo baba yao amewakalisha kikao, anasema wanangu, hivi vilivyopatikana ni mali yenu, ni urithi wenu. Hakuna. Lakini tunashangaa kutoka kusikojulikana, mtoto ana wazo la kutaka urithi kutoka kwa baba. Amen. Twende mbele kidogo. Katikati ya ile wazo alipomshirikisha baba yake, tunaona baba hakusita. Hii inatupa picha, kumbe ilikuwa ni haki ya mtoto kupata. Kumbe mtoto wako ana haki ya kupata urithi wako. Kumbe wewe una haki ya kupata urithi kwa Mungu wako. Amen. Ndio maana Yesu anatangaza habari hii, anatuambia, anamwambia Petro, nitapata kitu gani kwako? Akamwambia uzima, utaurithi uzima wa milele. Utaurithi uzima wa milele. Kumbe ni sehemu na ni haki yake anayotakiwa kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baada ya kupewa taarifa hii, inawezekana mzee alikaa katika kipindi cha kutafakari, akaendelea kuwaza, imekuwaje mtoto mchanga namna hii, mtoto mdogo namna hii, ameamua kuanza kuwaza nimpe urithi. Inawezekana alikuwa nayo maswali, lakini haikuwa shida kwake, kwa sababu aliona anadai haki yake. Lakini inawezekana kabisa alijua huu sio wakati ambao huu mtoto anatakiwa kupata urithi. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kama ungekuwa umefika wakati, asingeanza kuomba, bali angeambiwa. Maana yake inatuambia kuna wakati ulikuwa hujafika, lakini hata kama hujafika, mtoto akaamua aipate sehemu yake. Oh Jesus. Tunaona baada ya hii habari, baada ya baba kuendelea kuyafikiria haya, akasema sio shida. Kuna nyakati zingine Mungu utamuomba kitu ambacho kuna mahali amesema ombeni lolote mtakalo, lakini kuna mahali pengine anasema utakapoomba sawa sawa na mapenzi yako utapata. Inamaanisha nini? Maana yake kumbe nyakati zingine sio kila kitu utakachoomba utapewa, hata kama kinakustahili, lakini kama sio wakati wake hakikustahili kupewa wakati huu, ila kama utalazimisha unaweza ukapewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, baada ya kutafakari moyoni mwake, akaona ule ujumbe wa kijana mdogo, akaona sasa si shida, ngoja nitoe urithi. Akautoa urithi. Lakini nina jambo la kushangaza, aliyeomba alikuwa ni mtoto mdogo, lakini tunashangaa anatoa urithi wa watu wawili. Ni jambo la kujiuliza tena. Mkubwa hakuomba urithi, lakini anaamua kutoa urithi kwa watoto wote. Hapo na penyewe unaweza ukaendelea kuwaza inakuwaje? Maana yake nini? Kuna nyakati maombi yako, kuna nyakati kuomba kwako, kuna wengine kupitia kuomba kwako watapokea mahitaji yao ambayo inawezekana wamekuwa nayo, ambayo inawezekana wakupata ujasiri, ambayo inawezekana wana wao walikuwa wakihitaji lakini hawajui ni namna gani watafikia. Lakini kupitia kuomba kwako kunafungua mlango kwa wengine kupokea kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu. Kuomba kwako kunaweza kukatengeneza misingi ya watu wengine kupokea au kuleta mabadiliko au kugeuza mifumo ya maisha yao au kuleta mabadiliko kwenye eneo husika au kuinua kitu ambacho Inawezekana Mungu alikusudia kukiachilia, lakini akitazama, akiangalia, haoni nani anayesimama kwa ajili ya kudai kile kitu, kwa ajili ya kuomba kile kitu. Haoni nani anayesimama kujenga pale. Sasa inapofika wakati unasimama kwenye zamu, uwe na uhakika kuna watu wengine wanapokea. Unapoenda mbele za Mungu, usifikiri kwamba ni wewe peke yako unayeenda kunufaika. Unapopiga magoti mbele za Mungu, kuna wengine wananufaika. Unapokuwa ukimsihi Mungu, kuna wengine wananufaika. Kuna watoto wako wananufaika, kuna ndugu zako wananufaika, kuna watu usiowajua wananufaika. Kwa hiyo kuomba kwako kunatengeneza milango ya wengine kuanza kunufaika. Haleluya! Anaendelea mbele kidogo, tunaona baada ya hapo baba akaamua kutoa urithi. Alipotoa urithi, kilichofuata kijana wa watu akakusanya zile fedha, akakusanya ule urithi aliopewa. Inawezekana ilikuwa mifugo, inawezekana ilikuwa mashamba, mimi sijui ilikuwa ni vitu gani, maana amesema ni urithi. Lakini baada ya kuvikusanya, baada ya hapo, inawezekana aliviuza kwa sababu asingeweza kutembea na mifugo, kwa sababu asingeweza kutembea na mashamba, kwa sababu asingeweza kutembea na nyumba. Lakini alipopewa urithi wake, akaamua kuuza ule urithi, halafu akachukua zile fedha, kile kitita cha vile vitu alivyouza. Baada ya hapo akaamua kutokomea zake, akatoka akajitenga mbali na nyumbani, akaondoka kwenye mazingira ya nyumbani, akatoweka kwenye uso wa wazazi wake, akatoweka kwenye uso wa ndugu zake. Na baada ya hapo akaenda nchi za mbali, maana yake ni nchi za ugeni, mahali ambapo hakupajua, mahali ambapo hakupafahamu. Lakini alipofika kule hakuendelea kuishi kama jinsi alivyokuwa akiishi kwa baba yake. Mfumo wa maisha ukabadilika kwa sababu amepata kitu kipya ambacho hakuwa nacho. Hakujua kwa mzazi wake alikuwa anamtunzia kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kesho yake. Sasa ameondoka nacho, sasa yuko nchi za mbali. Biblia inatuambiaje? Akatumia zile fedha kwa anasa, akakutana na malaya, akafanya usherati wa kila aina, akafanya anasa za kila aina, akafanya uharibifu za kila aina. Na kisha baada ya hapo Biblia inaniambia akawa amemaliza zile fedha. Na baada ya kuishiwa ile fedha, wakati huo hana akiba hata kidogo. Baada ya hapo njaa ikaingia kwenye ule mji, njaa ikaingia kwenye ile nchi. Na njaa ilipoingia, baada ya hapo tunaona anaanza kujuta, tunaona anaanza kuwatafuta wenyeji, tunaona anaanza kupata wazo, kumbe na mimi naweza nikafanya kazi, kumbe na mimi naweza nikatafuta kibarua, kumbe na mimi naweza nikaanza hata kupiga kazi nikapata chochote. Lakini kumbe yale mawazo alikuwa amechelewa, kumbe mawazo yale alikuwa amechelewa, alitakiwa waze mapema. Katikati ya kuwaza akakutana na wenyeji wa mji, wenyeji wa nchi ile wakampeleka kwenye shamba la ufugaji wa nguruwe. Ikabidi aanze kulisha nguruwe. Katikati ya hayo, maanake hali ilikuwa ngumu, maanake hana chakula, maanake hajui ni namna gani, kulingana na picha inavyoonyesha, maanake hata mavazi hakuwa nayo, maanake aliyokuwa nayo yalikuwa yamechoka, maanake hakuwa hata na namna ya kujistiri, kwa sababu Biblia inaniambia aliporudi nyumbani ilionekana mavazi yake hayakuwa sawa, ikaamua abadilishiwe mavazi. Kwa hiyo hakuwa na wakati mzuri. Katikati ya ile nchi ya ugeni akazingatia moyoni. Hebu sema, akazingatia moyoni, akazingatia moyoni. Amen. Baada ya kuzingatia moyoni, akaamua na kufikiria na kukumbuka ni wapi alikotoka. Akakumbuka aliwaacha baba na mama, akakumbuka aliacha wazazi wake, akakumbuka kulikuwa kuna watumishi wengi sana, akakumbuka utajiri wa baba yake. Alipokumbuka, Biblia inaniambia akaamua kurejea, akaamua kurudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, tunaona jambo la ajabu. Mungu Anatuonyesha jambo la ajabu. Alipofika mazingira, alipoamua kurudi nyumbani, wakati anakaribia nyumbani, baba yake anamwona kwa mbali. Alipomwona kwa mbali, uvumilivu kamshinda, akaamua kupiga mbio, akamfuata mtoto wake. Sio tu kupiga mbio, akamkumbatia. Sio tu kumkumbatia, akambusu. Sio tu kumbusu, akaagiza. Baba akatoa amri. Wakati anamtazama mtoto wake, mtoto wake anaanza kumweleza habari ya namna alivyozingatia moyoni. Inawezekana alimwambia baba, nimejuta makosa niliyofanya. Ndio maana anaanza kusema, baba, sistahili kuitwa mwanao kwa sababu ovu niliyokutenda ni mkubwa. Sasa ninatamani usinitazame kama mtoto wako, bali naomba unitazame kama mtumishi tu. Naomba unifanye kuwa mtumishi wako, nifanye hapa kwako ili nipate ujira kuliko kula na nguruwe. Baba yake alihuzunika. Baada ya kuhuzunika, akasema, mwanangu, tulia, wewe ni mwanangu. Akaagiza wafanyakazi wake, kaleteni pete nzuri sana, kaleteni vazi, kaleteni na viatu. Kisha wakamvika. Baada ya kumvika, kilichofuata akasema kamchinjieni. Na kisha baadaye sherehe ikafanyika nyumbani kwa ajili ya kumkaribisha. Jambo la ajabu lililonistua, baba yake, mdogo wake, kaka yake aliporudi, anakuta sherehe, anauliza jambo gani? Anaambiwa kuna mdogo wako amekuja. Oh, alipata hasira, alipata hasira. Katikati ya hasira akawaza, inawezekana wazazi hawaoni uthamani wangu. Inawezekana kabisa, inawezekana umewahi kuwaza moyoni mwako kwamba wazazi wako hawaoni uthamani wako, Mungu wako haioni thamani yako. Inawezekana unaona umesahauliwa, lakini kumbe Mungu hawezi akakusahau. Tunaona jambo la ajabu linafanyika. Baba anamwambia huyu alikuwa amekufa na sasa amerejea, yu hai, akituonyesha kwamba kuna kipindi alikuwa hai, lakini kuna kipindi akafa. Sasa anauishwa kwa hai. Maana yake amepita hatua tatu. Kuna kipindi alikuwa hai, kuna kipindi akafa, kuna kipindi akauishwa. Oh, ilikuwa ni jambo la ajabu, jambo la kutisha. Kumbe mwanadamu anaweza akapita kwenye hatua hizi. Baada ya hapo, tunaona anamwambia kaka yake, usipate hasira, maana hivi vyote vilivyoko ni mali yako. Tulikuwa tunazungumza tuipate picha habari hii. Sasa twende, nini anachotaka Mungu tujifunze hapa? Oh Jesus. Inawezekana umekaa ukatafakari wakati tunaendelea kuzungumza haya, wakati tunaendelea kuipitia habari hii ambayo nimesema sio ngeni masikioni mwako, lakini ina ujumbe, ina jumbe nyingi kuliko agano la mauti. Katika maagano haya na yenyewe yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Sitazungumza juu ya makundi ya magano, ila nataka tupate picha. Inawezekana unawaza agano ni kitu gani na imekuwaje? Tunapozungumza juu ya habari ya agano, haya ni mapatano ya pande mbili yenye utaratibu na mfumo maalum wa namna ya kuishi katika muktadha wa namna ya kutenda na kuenenda na uwajibikaji wa pande zote mbili kwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu kuna mifumo miwili ya kimagano. Tunayo mifumo ya maisha aina mbili. Tuna mfumo wa maisha ndani ya agano la Mungu aliye hai, lakini kuna mfumo wa maisha nje ya agano la Mungu aliye hai. Kuna mfumo wa maisha ndani ya agano la Mungu aliye hai, na kuna mfumo wa maisha nje ya Mungu aliye hai. Maana yake ni mfumo wa agano lililobeba mauti, Ni mfumo wa agano la mauti ambalo msimamizi wake ni Shetani, lakini kuna mfumo wa agano la uzima ambalo msimamizi wake ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mifumo, kila mfumo una utaratibu wake. Hakuna agano linaloanzishwa, hakuna agano linalowekwa na lisiwe na utaratibu wa namna ya kuenenda na namna ya kuishi. Kila agano linaloanzishwa ni lazima liwe na utaratibu maalum wa namna ya kuenenda, namna ya kuwajibika na namna ya kutimiliza. Katikati ya kuwajibika na kutimiliza ndipo unapoendelea kutembea ndani ya msingi wa agano. Maana yake unapotoka ndani ya utaratibu na makubaliano ambayo yamewekwa, maana yake unaanza kutoka ndani ya patano na agano lililowekwa. Tunaona mwanzilishi wa kwanza wa mfumo wa agano ni Mungu mwenyewe. Biblia neno agano imelizungumza zaidi ya mara 240, nafikiri 245 na kuendelea. Neno agano linazungumzwa, lakini anaanza kutuonyesha maana ya agano. Anaanza kutuonyesha agano la kwanza ambalo anakutana na Adamu. Baada ya hapo anatoa maelekezo namna ya kuenenda na namna ya kuishi. Tumepatana na wewe kwa ajili ya kunitumikia, lakini katika kupatana huku utaishi kwa utaratibu huu. Nimekuweka ndani ya bustani hii, utatembea katika mipaka hii, maeneo mengine usiguse. Tunaona alipokiuka utaratibu, agano likavunjika, mfumo wa maisha ukabadilika. Unapotoka kwenye mfumo wa agano na mfumo wa maisha unabadilika. Unapoingia ndani ya agano la Mungu aliye hai na mfumo wa maisha uko tofauti. Unapoingia kwenye agano la kidunia, mfumo wake uko tofauti na mfumo wa Mungu aliye hai. Hauwezi ukatembea kwa namna ya kidunia ya mfumo wa agano la kidunia wakati uko ndani ya agano la Mungu aliye hai. Na hauwezi ukatembea ndani ya agano la Mungu kama uko ndani ya mfumo wa kidunia. Maana yake lazima ubadilike, lazima ubadilishwe. Na hapo ndipo neno la Mungu linaniambia akawahamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akawaingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake alikuwa anataka kubadilisha mfumo wa namna ya kuishi kwao, mfumo wa namna ya kutembea kwao. Lakini unapowekwa mfumo, kila mfumo unapoanzishwa una utaratibu wake. Unapotoka ndani ya utaratibu, maana yake unataka ujiondoe kwenye mfumo. Tunaanza tunaliona agano la kwanza Mungu analifanya na Adamu. Adamu akashindwa kulisimamia. Aliposhindwa kulisimamia, mauti ikatawala. Maana yake akaruhusu agano la mauti litawale. Baada ya hapo tunaona ulimwengu na kizazi kikaendelea mpaka kipindi cha Nuhu. Mungu anaona kila wanaloliwaza wanadamu limepotoka, na kwa sababu ya kupotoka, maana walikuwa wanaishi nje ya mfumo na utaratibu ambao Mungu ameweka, na kwa sababu hiyo akaamua kuiangamiza dunia.
Simama na linalodai. Kazi ya agano ni kukumbusha yale mapatano mliyoingia. Hakuna atakachokikumbuka Mungu kwa ajili yako kama hakuna agano, kama uko nje ya agano. Maana yake Mungu anapotaka kufanya jambo amejiwekea utaratibu, lazima apakumbuke, alikumbuke agano lake. Atakapolitazama akumbuke yale mapatano yalikuwa yanahusu nini. Atakapolikumbuka anarudi kwa ajili ya shida yako. Akamwambia Nuhu, sitaiangamiza dunia, maana nimeliweka agano leo, na ishara ya hili agano utakuwa upinde wa mvua. Akatazama akasema, hii haitoshi, lazima nitengeneze mfumo wa namna ya agano lililo bora zaidi. Akasema lazima nianzishe utaratibu. Akaanzisha, akatafuta nani anze naye agano litakaloleta mfumo ulio bora zaidi ya maagano yote yaliyopita. Maana Adamu wa kwanza ameshindwa kulitunza agano. Sasa inabidi nitafute agano litakalokuwa bora kuliko la Adamu. Akasema nitaanza kuingia agano na Ibrahimu, ninamtoa kutoka katika nchi ya Ukaldayo. Mungu hakuokoi kwa sababu ya uzuri wako. Mungu haokoi mtu kwa sababu ya wema wake. Mungu anatafuta mtu aliye tayari kugeuka na kubadilika. Mungu anatafuta mtu aliye tayari kwa ajili ya kwenda kunyenyekea na kulitii kila atakachoelekezwa. Anamtafuta Ibrahimu ambaye ni mwabudu miungu, anamtoa katika nchi ya wazao wake, anamwambia inuka uende mahali nitakapokuelekeza. Hajui atafikaje, hana mwenyeji mahali kule, hajui, hana chochote, lakini anaambiwa inuka, maana sasa ninataka nitengeneze agano lililo bora ambao ulimwengu wote utaokolewa kwao. Analisimamisha, analiweka agano na Ibrahimu. Oh Jesus. Ibrahimu akiwa katika maandalizi, akitengeneza misingi ya kudhihirisha agano lililo bora, agano la Yesu Kristo, ambalo leo tunasimama kwa ujasiri, tunasema yupo mwenye nguvu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, aliyeshinda mauti. Maana yake alishinda maagano yote, maagano yote kwake sio shida. Aliingia hata kwenye agano la mauti akabatilisha na kutuingiza kwenye agano la uzima. Haikujalisha misingi ambayo shetani aliingia kwa ustadi namna gani, alipanga kwa ustadi namna gani, lakini mfalme wa falme akasema hiyo sio shida. Agano la mauti linaweza likabadilishwa, na namna pekee mimi nafanyika kuwa dhabihu itakayokuwa dhabihu yenye nguvu, ambayo ni uhai, uhai usiogoshiwa, ni uhai wa Mungu mwenyewe, ni uhai wa Mungu mwenyewe. Anasema akautoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu, na ile damu ikamwagika ili kulisimamisha agano. Anautangazia ulimwengu, na hii ndiyo damu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili ya ulimwengu. Anazungumza kwa habari ya agano. Oh. Ah, Jesus. Yesu mzuri. Akasema alipokwisha kuweka msingi, tunaiona misingi ya kiagano. Tunaona wana wa Israeli wameingia utumwani Misri, wanaanza kulia. Mungu anawashangaa wanavyolia. Mungu anawashangaa wanavyolia. Akasema nasikia sauti, nasikia vilio. Mna nini cha kukumbusha juu ya vilio vyenu? Biblia inaniambia Mungu akageuka Wokovu wao ulitokana na agano aliloliweka Ibrahimu. Inawezekana kuna nyakati umelia sana, lakini agano lako likoje na Mungu wako? Unapopeleka maombi yako mbele za Mungu, jambo la kwanza Mungu anageuka kuliangalia agano, patano aliloliweka. Ndio maana akaweka madhabahu hapo, na lengo la madhabahu ni kulisimamia agano. Maana kila ilipowekwa agano, kila lilipowekwa ilijengwa madhabahu. Kazi ya madhabahu ni kusimamia agano ambalo litakuwa inakumbusha, na kila madhabahu lazima iwe na kuhani. Tunakutana na habari ya mwana mpotevu ambaye ameondoka kwenye mikono ya wazazi wake. Katika kuondoka kwake, mimi sijui baba yake alikuwa na agano gani na Mungu, lakini Mungu alimtumia Yesu, anautumia mfano huu, anataka tuone, anataka kutuonyesha maisha ya mwanadamu na uhusiano wake Mungu aliye hai. Inawezekana kabisa huyu baba alipoona mtoto wake mifumo, akili na ufahamu wake umetengwa kwa ila, maana neno la Mungu linaniambia shetani anapotaka kugeuza na kumwondoa mtu kwenye agano, anaanza kushughulika na fikra zake, anaanza kupofusha fikra. Tunaona katika bustani ya Edeni anafanya mchezo ule ule wa kupofusha fikra. Sasa anaenda kwa kijana, anapofusha fikra, akasahau mahali alipokuwa ni mahali pa namna gani. Na kwa sababu ya kupofushwa fikra akapata wazo. Si kila wazo unalolipata linakupeleka kwenye uzima. Juu ya mawazo unayoyapata, juu ya mitazamo unayokumbana nayo, kuna mawazo mengine yatakupeleka kwenye njia ya mauti, lakini kuna mawazo yatakayopeleka kwenye uzima. Alipolipata wazo, aliona ni wakati sahihi. Wakati sahihi ni wa Bwana, sio wakati wako. Mungu ana majira yake. Mungu aliumba kabla ya kumuumba mwanadamu. Biblia inaniambia Mungu alianza akaziumba nyakati, akaumba na majira, aliumba nyakati, akaumba na majira, akaweka na mipaka kabla ya kuumba chochote. Maana yake nini? Maana yake alitaka kila kitu kiende ndani ya mipaka yake, kila kitu kiende kwenye wakati wake. Maana yake utakapotoka kwenye mipaka yako, maana yake kuna watu, kuna vitu vingine utavuruga. Utakapotoka kwenye sehemu yako, kwenye mipaka ambayo Mungu amekuachia, amekuweka, maana yake uwe na uhakika unakoenda lazima uanzishe ugomvi, unakoenda lazima uanzishe uharibifu. Tumeumbwa kuishi ndani ya mipaka. Kijana, ishi ndani ya mipaka yako. Mama, ishi ndani ya mipaka yako. Baba, ishi ndani ya mipaka yako. Unapotoka ndani ya mipaka yako, uharibifu unaanza. Ndio maana anatupa picha ya mfumo wa maisha. Wakati wa safari ya wana wa Israeli, wakati wanataka kuivuka Yordani, anawaambia kwa sababu saizi mna reflect mfumo wa maisha ambao mtatakiwa kuishi, ni lazima mtawekwa kwenye mipaka. Wametoka jangwani, hatuoni kama wamewekewa mipaka kila mmoja, lakini walipoingia kwenye nchi ya ahadi, tunaona Mungu anaanza kuweka mipaka juu ya kila mmoja. Lazima ujifunze kuishi ndani ya mipaka yako. Fanya kazi, ishi kwenye mipaka yako. Wapo kazini, ishi kwenye mipaka yako. Yale Hakujua mipaka, mtoto hakujua majira. Ni muhimu ufahamu majira ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele kidogo, wakati tunaelekea mwisho, twende mbele kidogo. Kulingana na mazingira haya, tunaona picha ya kijana huyu anaamua kutoka, lakini tunaona matokeo baada ya kutoka. Anakuja na kilio. Maana yake inatupa picha kwamba kuna wakati alitakiwa akatulie. Kuna nyakati unatakiwa kukaa chini ya uongozi wa wazazi wako. Kuna nyakati unatakiwa ukae chini ya walezi wako. Kuna nyakati sio kila wakati unakufaa kuondoka kwa wazazi wako. Mungu anapokubariki hamaanishi uanze kutoweka kwenye uso wake, hamaanishi uanze kutoweka kwenye macho yake. Mungu anapokubariki anataka uwaone, anataka kukuthibitishia kwamba yeye ni Mungu wa vyote anayebariki. Anataka kukuthibitishia yeye ni Mungu anayebariki. Na kwa sababu ya kushindwa kuelewa na kwa sababu ya kushindwa kuwa na ukomavu wa kutosha, unaamua kuondoka mbele ya uso wake. Jambo hili limekuwa mtihani kwa watu wengi. Kuna nyakati moja mtumishi mmoja akanisemesha, akanishirikisha, hebu omba kwa ajili ya jambo fulani juu yako. Wakati naendelea kumsihi Mungu, Mungu akaniambia, karibu namaliza. Kuna maeneo fulani mke wake lazima ikae sawa kwanza, alafu ndo apate kile wanachokihitaji. Kuna nyakati Mungu hakupi vile unavyovihitaji kwa sababu kuna misingi bado haijajengwa. Mungu anataka iwekwe misingi kwanza. Yeye anajidhihirisha, mimi ndiye mwamba. Anasema kila kitu kitajengwa katika yeye. Anapoweka misingi ndipo baadaye vingine vinakuja. Mungu hataki kupoteza, ila anataka uendelee kuwa pamoja naye. Atakapokubariki maana yake uendelee kuwa kwake. Lakini kama utakuwa hujajifunza vya kutosha, utakapobarikiwa halafu natamani kuwa nje kutoka mbali ya uso wake, maana yake nini? Maana yake anaanza kupoteza, na yeye hana mpango wa kupoteza. Mwambie mwenzio, Mungu hana mpango wa kupoteza. Ongeza sauti, mwambie Mungu hana mpango wa kupoteza. Ana mpango urithi uzima wa milele. Hilo ndo kusudio ambalo Mungu analitaka. Baba amempa urithi mtoto. Mtoto anaamua kutoka machoni pa wazazi wake. Maana yake anatoka mbele ya uso wa Mungu kwa sababu ya baraka alizopewa. Baraka zimegeuza, badala ya kumwelekea Mungu anamkimbia Mungu. Kwa hiyo ni lazima baba anaamua kuingia kwenye magoti upya, anaanza kumlilia Mungu kwa ajili ya zile baraka. Oh, kuna nyakati baraka zako zinabadilika, ustawi wako unashuka, ni kwa sababu kuna kilio cha wazazi wanatamani wakuone. Oh, wakuone mbele yao. Oh, kuna kilio Mungu atamani akupoteze. Wanapokuwa wakilia, Mungu anasema hapana, ni lazima niondoe kile nilichobariki kwa sababu natamani nikalijenga agano. Biblia inaniambia baba yake alipokuwa akimsihi Mungu, anatamani amuone mtoto wake, anatamani amuone mtoto wake. Oh, wakati anaendelea kumsihi, oh, Mungu akaingilia katikati ya mazingira alipo. Haijalishi umbali utakapokuwa, haijalishi watoto wako watakimbia wapi, Mmeliweka agano na Mungu aliye hai, ninakwambia vizazi na vizazi atawafuatilia hata kama watafanyaje. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 58, nitaijenga misingi ya vizazi na vizazi, na watu wao wataitwa kupajenga mahali palipobomoka. Mungu anatafuta kizazi kitakachokuwa cha kujenga mahali palipoharibika, mahali palipobomoka. Watu wanapotazama, watoto wanapotazama, wanaona kama Mungu anavyoona. Wewe unapotazama unaona kama Mungu anavyoona. Anasema hivi, nitatafuta watu wa namna hii, ninawatafuta watu wa namna hii. Akazunguka kwenye taifa la Israeli, anaangalia apate hata mtu mmoja atakayepajenga mahali palipobomoka. Ni mtu wa namna gani? Huyu mtu lazima ageuzwe kwa upya, akaingia kwenye agano. Atakapoingia kwenye agano, atatembea sawasawa na agano ambapo linadai. Biblia inaniambia baba alipoendelea kulia, ghafla anamuona mtoto anakuja, anakimbia. Jambo la kwanza baba alilolifanya, naiondoa pete na mvika mtoto wangu, pete ikiwa ishara ya agano kwamba kuna agano lilikuwa limepotea, sasa nimeamua kulirejesha. Lazima ili utembee ndani ya kusudi, ni lazima uwe tayari kuingia ndani ya agano, na ukiingia ndani ya agano lazima uwe tayari kutembea kwenye mipaka ya agano, na ukiingia ukitembea ndani ya mipaka, uwe na uhakika unatembea ndani ya utaratibu uliowekwa. Haleluya! Ananiambia hivi, alipo akamvika pete, akamvua lile vazi, akaomba avikwe vazi jipya. Maana yake nini? Kasawasawa na kitabu cha Ufunuo, anazungumza juu ya habari ya mavazi. Mavazi ni mfumo wa maisha. Vazi ni mfumo wa maisha. Mfumo wake ulikuwa umeharibika, matendo yake yalikuwa yameharibika kwa sababu ya kugeukia agano la kidunia, na mfumo na matendo yake yakabadilika. Akasema, kwa sababu ninaanzisha agano jipya, ni lazima na matendo yako yabadilike. Unapoamua kumgeukia Yesu, unapoamua kumgeukia Yesu, haijalishi dhambi ulizofanya, haijalishi uharibifu ulivyofanya, ukizingatia moyoni mwako, yeye yuko tayari kukuvua na kukuvika vazi upya. Anasema kamvika vazi jipya la zamani, lakini haikutosha. Shetani alikuwa amemtenda vya kutosha, alikuwa amemtenda vya kutosha, alikuwa amekwisha kuharibu mpaka mamlaka. Biblia inaniambia wakamvika na viatu vyake, ikiwa ni ishara ya kurejesha mamlaka ya mtoto ambayo anatakiwa awe nayo. Maana yake nini? Mungu anasema hivi, wote waliomkiri walifanyika kuwa wana. Oh, hitaji la Mungu sio tu kukufanya mtumishi, hitaji la Mungu ni kukufanya kuwa mwana. Mtoto anarudi mbele ya wazazi, anasema ninahitaji niwe mtumishi. Anamwambia hapana, shida yangu sio mtumishi, maana mimi ni Bwana wa vyote. Vyote unavyoviona ni vya kwangu, mawe ni ya kwangu, na chochote naweza kukitumia nitakavyo, chochote kinaweza kugeuka kuwa kitumishi. Lakini wana nilionao ni ndoo wachache. Ninahitaji wana, maana ninaandaa makao kwa ajili ya wana. Leo nakukumbusha ya kwamba Mungu anaandaa makao si kwa ajili ya watumishi, anaandaa makao kwa ajili ya wana, anaandaa makao kwa ajili ya wana. Mungu hatafuti watumishi, anawatafuta wana, anawatafuta wana. Chukua hatua, toka kwenye hatua ya kuwa mtumishi tu, ondoka, ingia kwenye hatua ya kuwa mwana, ingia kwenye hatua ya kuwa mwana. Oh, Biblia inaniambia Mwana anayajua yale baba yafanyayo, maana amekuwa sehemu, na mwana ni mlisi wa vyote katika baba. Kuna vitu unapata shida, kuna vitu unapata tabu. Oh, shida sio hiyo. Shida ni kutoka kwenye levo ya utumishi kuingia kwenye levo ya wana. Utakapoingia kwenye levo ya wana, hivyo vingine ni sehemu yako, ni sehemu ya miliki yako. Oh, hallelujah. Jesus. Umelia kwa muda mrefu, haujajua nafasi yako ni nani. Akaja mwana mkubwa analia kwa machungu ya kwamba mimi mbona sijaona thamani yangu. Oh, inawezekana yupo mtu mmoja hapa aliyeomba kwa muda mrefu, amekuwa akilia kwa muda mrefu kwamba Bwana amenisahau, kwamba Mungu mbona nizingatie, nimepeleka maombi yangu, mbona naona vitu vinaharibika, mbona naona niko vile vile. Oh, nataka nikwambie habari njema ni kwamba mrisa wapo mtoto ni sawa na mtumwa. Shida ni kubadilika na kuingia katika nafasi ya wana. Hivyo vingine vyote unaanza kuona ni sehemu yako. Haleluya! Tunapoelekea mwisho, Biblia inaniambiaje? Anasema akamkumbatia. Oh, akawa na machozi ya furaha. Lakini kumbe alikuwa amekufa. Inawezekana, inawezekana wakati unaanza kuna vitu uliona viko hai, lakini umeshangaa ghafla ile shauku imepotea. Umekuwa ukilia kwa muda mrefu, umekuwa ukilia kwa muda mrefu. Biblia inasema vyote ni vyako. Alipoujua yule mwana mpotevu, alipozingatia moyoni, akaona utajiri ulioko kwa baba, akaona namna alivyoanza, alivyomtumikia baba yake kwa uaminifu. Kila walipotumwa alifanya jinsi ilivyopasa, lakini wakati ulipofika akashangaa amejitenga mbali na uso wa baba. Akashangaa anajikuta anapata msukumo wa kutoka mbele ya baba. Ulikuwa na shauku kubwa, ulikuwa unatamani kuwepo imani mwa Bwana, ulikuwa unatamani kila wakati umtumikie Mungu, lakini unashangaa inafika wakati huoni tena kama kuna hitaji hilo. Oh. Ulikuwa huoni kama kuna, ulikuwa huoni mateso mengine ambayo umekuja kukumbana nayo, lakini Biblia inaniambia alipozingatia moyoni, alipozingatia moyoni, kuna vitu Mungu hatavifanya kama utaanza kuzingatia moyoni. Tunapohitimisha, beba mambo haya yatakusaidia. Jambo la kwanza, jifunze na uwe tayari kukaa na kujifunza kwa waliokutangulia. Uwe tayari kukaa na kujifunza kwa waliokutangulia. Vijana, kuweni tayari kukaa na kujifunza kwa wazazi Na kwa wazee. Mimi nasema mzee ni mgodi unaotembea. Mzee ni mgodi unaotembea, na kuyapata madini yake hauhitaji kutumia drili au kekei, ila ni kujisogeza karibu naye, unayapata madini. Kuna vitu utavipata kwenye hii dunia, ila mpaka uende kwa wazee. Kuna vitu utatumia nguvu nyingi kuomba, lakini unatakiwa uambiwe neno la watangulizi wako. Ni mfumo wa kimungu na kanuni. Anasema mkubwa atambariki mdogo. Jifunze kunyenyekea. Lakini jambo la pili, kuwa tayari kujifunza ili kuongeza maarifa kwa ajili ya hatua iliyoko mbele yako. Mtoto huyu alipungukiwa maarifa, alipungukiwa ujuzi. Haleluya. Sasa wakati huu tunapoelekea mwishoni kabisa, naomba msomaji mmoja anisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 106 na mstari ule wa 13 mpaka 15, na baadaye tutakuwa tukisimama. Msomaji, Zaburi 106.
Amen. Tutasoma Zaburi 106 mstari wa
106 kuanzia 13 mpaka 15.
106 13 mpaka 15. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
wakayasahau matendo yake kwa haraka,
Wakayasahau matendo yake kwa haraka,
hawakulingojea shauri lake,
hawakuingojea shauri lake,
bali walitamani sana jangwani.
bali walitamani sana jangwani.
Wakamjaribu Mungu nyikani,
Wakamjaribu Mungu nyikani,
wakawapa walichomtaka,
Mungu akawapa walichomtaka,
akawakondesha roho zao.
akawakondesha roho zao.